Armed with crude weapons at the Kyumbi town in Machakos County. The 5:45 a.m. incident left a guard on Downey Resort rather killed by gang who made away with a television set worth about 60,000 Kenyan shillings. The gang further killed another man, an electrician at Manzoni Hotel, who was walking to work less than 100 meters from the first incident. The two bodies had multiple deep cuts on the head and were taken to Machakos Hospital mortuary. Area OCPD Sharma Warrior said that police were following some of the leads.
Huyu waiter akaniambia eti kwa kazi kumevunjwa. Mimi kukuja kufika nimempata damu imevunja kila mahali, nikasikia eti soja ameumizwa na wakora na amepelekwa mochari. Lakini hapa nyuma kwa kazi, kwa hii barabara ya kushuka kwenda kwa shrine, kulikuwa na mwingine ameuliwa hapo.
Na patrol siku moja jioni, usiku saa 6, because wizi sana unafanyika kitu kama saa 6, saa 7. Maaskari wakikaa na watokee kitu kama saa 6, tutamaliza hiyo maneno yaendelea. Pia area za Kenanie shopping center kuna wizi. Juzi nilishinda Kenanie, kuna wizi. Kulikuwa juzi na breakage za nyumba tatu, na hizo nyumba mtu mmoja akaumizwa. Kwa hivyo bwana OCPD tunakuuliza pia, sababu ni kazi lazima ifanywe na wananchi pia. Kama mnajua wezi wale wako katikati yetu, mnachukua jukumu ya kwenda kupatiana information kwa polisi.
Tumesema kama polisi hawatachukua hatua ya kulinda wananchi wa Chumvi, sisi wenyewe wananchi na mimi kama MP wa area ya Mavoko na MCA wa hii area tumeamua kuongoza wananchi kujilinda, kujihami, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa hapa na kituo hiko na askari wengi sana, na hii town yote ni kubwa sana. Ndio tumesema lazima hao askari watoke nje, walinde wananchi na wafanye kazi ile waliandikiwa.
This morning at about 5 in the morning within Chumvi Shopping Center, a night guard was killed by people who wanted to break into the premises that he was guarding, and they made away with one TV. While they were escaping, there was also a member of public who was coming to report on duty. He is said to be working at Manzoni Hotel, and they might have thought that he was coming to the rescue of the night guard, and he was also killed. It's so unfortunate. This is an area that has relatively been very, very calm in terms of the nature of crime, like the one we have witnessed this morning. And we have addressed members of the public and told them to maintain calm. Investigations have been commenced. We have people helping us with investigations in custody.
Weekend at 1 takes its first commercial break, but we'll be right back. We still have a lot more for